Urusi yaendeleza mashambulizi nchini Ukraine. Lakini rais wa Urusi Vladimir PUTIN ambaye yupo ziarani nchini China, kumbuka, amesema nchi yake haina mpango wa kuudhibiti mji muhimu wa Kharkiv, lakini wanalenga kuunda eneo la kiusalama kwa nia ya kuilinda Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine anasema kwamba shambulio la ardhini lililoanzishwa na Moscow wiki iliyopita kwenye eneo la Kharkiv linaweza kuashiria hatua ya kwanza ya Urusi katika mashambulizi mengine zaidi, na kusema wanahitaji ndege za kivita 100 ili kukabiliana na Urusi. Kulingana na takwimu iliyotolewa na taasisi ya utafiti wa masuala ya vita, kati ya Mei 9 na 15 mwaka huu, vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuchukua udhibiti wa karibu kilomita 278 za mraba, ikiwa ni mafanikio yao makubwa zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Vile vile, eneo la usafi nchini Ukraine linapaswa kuwa na kina cha kilomita 300 sawa na maili 186 kwa kina, kutokana na safu ya silaha ambazo Kiev inazo. Igor Korotchenko, mhariri mkuu wa jarida la ulinzi la kitaifa la Urusi, anasema. Siku ya Ijumaa, rais wa Urusi Vladimir PUTIN alisema kuwa Moscow ilikuwa inatafuta kuunda eneo salama ili kuwalinda raia katika maeneo ya mpaka dhidi ya mashambulizi ya Ukraine. Mtaalamu huyo alieleza, kwa kweli liwe eneo lisilo na jeshi la Ukraine, kuhusu kina chake linapaswa kutosha kuhakikisha kuwa silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na Amerika, Ufaransa na Uingereza hazifiki Urusi pamoja na mikoa mipya ya nchi. Kwa kuwa safu ya makombora ya masafa marefu ya ATACMS yanasimama kilomita 300, basi vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinahitaji kudhibiti eneo lenye kina cha kilomita 300, mtaalamu huyo alieleza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa wazo la kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron la kusitisha mapigano wakati wa michezo ya Olympic ya Paris inayokuja. Amesema hayo kwenye mahojiano na Agence French Press. Kulingana na Zelensky, Kiev haamini katika wazo la kusitisha vita wakati wa Olympic, kwani itacheza mikononi mwa adui. Nani anaweza kuhakikisha kwamba Urusi haitatumia wakati huu kuleta vikosi vyake kwenye eneo letu? Hapo awali rais wa Ukraine alielezea mpango wa Macron kama hadithi iliyokufa. Wazo la rais wa Ufaransa la kusitishwa kwa Olympic lilijadiliwa na Rais Vladimir PUTIN wa Urusi na Rais Xi Jinping wa China wakati wa ziara ya kiongozi huyo wa Urusi nchini China. Akizungumzia mpango wa Macron, PUTIN alisema kuwa kanuni za Olympic ni jambo zuri sana, lakini maafisa wa michezo wa kimataifa wanakiuka kanuni hizi kwa kuisimamisha Urusi kwenye mashindano. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alidokeza mapema kwamba Moscow haikupokea mapendekezo yoyote rasmi kutoka Paris kuhusu usitishaji wa Olympic. Aliongeza kuwa Kiev inaelekea kuchukua fursa mipango hiyo ya kujipanga upya na kuwapa silaha tena wanajeshi. Vilevile, sheria mpya ya uhamasishaji katika jeshi la Ukraine imeanza kutumika. Kwa sheria hii, mamlaka inalenga kujaza kwa kiasi kikubwa askari wa jeshi ambao wamepata hasara kubwa kwa kuanzisha sheria kadhaa kali za kuandikishwa. Na hili ni lengo la Zelensky, kuweza kuhakikisha anapata askari wa kutosha ili kuweza kukabiliana na jeshi la Urusi. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ameandika kwenye chaneli yake Telegram kwamba upana unaohitajika wa buffer zone, yaani eneo salama nchini Ukraine ili kulinda eneo la Urusi, unaweza kufikia mpaka wa Poland ikiwa nchi za magharibi zitatuma Kiev silaha za masafa marefu. Medvedev alikumbuka maneno ya Rais Vladimir PUTIN kuhusu hitaji la kuunda eneo salama ndani ambayo haitawezekana kwa utawala wa Nazi mamboleo kugonga vitu kwenye eneo la Urusi. Kwa kweli, pamoja na ardhi zote ambazo zimerudi katika nchi yetu, Medvedev alielezea, mara tu serikali ya Kiev inapotumia makombora ya Storm Shadow, Scalp yenye safu ya angalau kilomita 550, wakati umbali kati ya Belgorod na Kiev ni kilomita 429. Karibu eneo lote la kati na sehemu nyingi za magharibi kwa Ukraine ziko ndani ya eneo hili la usafi. Medvedev alisema, kwa maneno mengi, lazima kuwe na Urusi kila mahali, kilomita 550 pamoja na 70 pamoja na 100. Zaidi ni kuwa na uhakika, vinginevyo usalama wa miji na vijiji vyetu hauwezi kuhakikishwa. Ikiwa itaendelea hivi, eneo salama lililohakikishwa litakuwa mahali fulani kwenye mpaka wa Poland au hata ndani ya Poland, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi alipendekeza. Hata hivyo, wanamkakati wa NATO wenye hasira wanataka kwa dhati karibu Ukraine nzima kuwa chini ya udhibiti wa Urusi, Medvedev aliongeza. Nikukumbushe kwamba Rais Vladimir PUTIN ambaye ni rais wa Russia anasema kuwa operesheni za mapigano kwenye eneo la Kharkiv nchini Ukraine zinalenga kuanzisha ukanda salama Utakaozuia mashambulizi ya Ukraine kufika katika ardhi ya Russia. Akizungumza Ijumaa kwenye mkutano na vyombo vya habari katika mji wa Harbin nchini China, Rais Putin alisema kuwa Moscow kwa sasa haina mpango wa kuuteka mji wa Kharkiv huko Ukraine. Rais wa Russia anasema kuwa Ukraine imekuwa ikifanya mashambulizi katika makazi ya raia katika maeneo ya mipakani ikiwa ni pamoja na mji wa Belgorod, na kwamba raia wanapoteza maisha katika hujuma hizo za Ukraine. Rais Vladimir Putin amesema kuwa alitamka hadharani kwamba iwapo mashambulizi ya Ukraine yataendelea katika maeneo hayo, Russia itaanzisha eneo salama na kwamba hicho ndicho anachokifanya sasa. Akiwa ziarani nchini China, Rais Putin anasema kuwa amejadiliana na mwenzake wa nchi hiyo Xi Jinping kuhusu njia za kutafutia ufumbuzi mgogoro wa Ukraine na kuongeza kuwa Beijing imedhamiria kusuluhisha mzozo kati ya Moscow na Kiev. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameitaja hali ya mapigano katika mji wa Kharkiv nchini humo kuwa ngumu sana na amekutana na wakuu wa jeshi la nchi hiyo kujadili hatua wanazoweza kuchukua mkabala wa hali hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.